Kwa weledi na tutafanya kazi zetu kwa uzalendo wa hali ya juu, kwa sababu ukiangalia mashirika ya mawasiliano, Mtanzania halisi ni TTCL.
Iftari ni mojawapo ya sherehe za kidini za Ramadhani na mara nyingi hufanywa kama jamii na Waislamu hukusanyika ili kufuturu pamoja. Chakula hicho huchukuliwa mara tu baada ya mwito wa swala ya magharibi ambayo ni karibu na kuzama kwa jua. Ingawa iftari ni mlo muhimu kuhusiana na afya na lishe, pia ina maana na umuhimu wa kiroho. Wakati wa iftari, Allah Subhanahu wa Ta'ala huonyesha rehema na upendo maalum kwa wale ambao wamekuwa wakifunga na hasa kwa wale ambao wametoa chakula kwa wengine wakati wa iftari. Naam, jambo hilo limeshuhudiwa katika ukumbi wa Malaika jijini Mwanza ambapo shirika la mawasiliano Tanzania TTCL limeandaa iftari ya pamoja iliyokutanisha watu mbalimbali, huku lengo kuu likiwa ni kudumisha amani na upendo katika taifa la Tanzania, kama hapa viongozi wa dini walioshiriki wanavyoeleza.
Tuelekeza idhan, tuko leo katika iftari hii tukiwa watu tofauti tofauti katika imani za dini, lakini sote kwa utanzania wetu hatuwezi kutofautishwa na dini yetu, bali kila mwenye dini atabaki na dini yake, lakini ule utanzania wetu utabaki kuwa pale pale. Thamani ya yeyote kati yetu iko kwa mwenzie Mtanzania. Ninakuombeni yale aliyoniagiza Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa Alhaji Sheikh Hassan Kabeke nikuelezeni ni kuwa tudumisheni amani, tuidumishe amani ya nchi, lakini pia tuendelee kuliombea taifa letu amani. Tunaona na tunasikia katika nchi za wenzetu, iftari kama hii isingeweza kufanyika leo hapa Malaika Hoteli, laiti kama ingelikuwa amani haiko katika nchi hii. Lakini kwa kuwa tuna amani, tumekusanyika hapa, tuliombee taifa hili, Mwenyezi Mungu aendelee kulilinda na kuidumisha amani yake mpaka daima hapo atakapoamua kuibadilisha dunia kufika kwenye kiyama. Lakini tumwombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na kila mabalaa, hasadi, fitina na kila shari, yeye na wasaidizi wake wote. Lakini na yale mabadiliko anayokwenda nayo na maendeleo, Mungu ayatie nguvu na baraka, tuweze kuvuka mahala tuliko, twende mbele zaidi. Maono ya mama ni makubwa na anakotupeleka ni kuzuri, ila tu wale wasiopenda ahlu hasadi wametajwa katika hadithi nyingi. Kuna watu wenye husuda, kullu dhi ni'ma mahsudu. Mtume anasema yeyote anayepewa neema yeyote lazima ahusudiwe. Hata ukipewa neema ya afya tu, kuna watu hawapendi wewe uwe na afya. Ukipewa neema ya wewe kuwa unatoka kwa miguu unatembea, unafanya mazoezi asubuhi unakimbia, kuna watu wanakasirika, kwa nini anakimbia kimbia barabarani?
Hapa wametualika, awabariki. Kwa hiyo TTCL tunaombea dua, barakat na salat kwa Allah awabariki katika kazi ambayo mnafanya ya shirika letu la TTCL. Lakini pili, tunapokutana hivi tunajiombea sisi wenyewe amani, furaha, upendo, umoja na mshikamano na mafanikio katika maisha yetu, ili sisi pia Mwenyezi Mungu atubariki kila mmoja kwa nafasi yake na pale alipo. Lakini la tatu, tuko katika taifa, tuko katika nchi, tunamwombea rais wetu pamoja na viongozi wengine. Shirika la TTCL ni shirika la Tanzania. Tunamwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ili Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki na mashirika mengine yote yafanye kazi vizuri na taifa letu lipate maendeleo endelevu kwa kizazi hiki na kizazi kijacho.
Sambamba na hilo, viongozi wa shirika la TTCL wametoa ufafanuzi namna TTCL inavyofanya kazi katika kuleta maendeleo ya mawasiliano jijini Mwanza. Aidha, wameongeza kuwa shirika hilo litaendelea kufanya kazi kwa uzalendo na wanatambua majukumu yote wanayopaswa kuyatekeleza katika sekta ya mawasiliano.
TTCL kama shirika mama la mawasiliano hapa nchini linaendelea na kazi yake kubwa ya kusimamia kwa weledi miundombinu ya mawasiliano ya kimkakati ikiwemo mkongo wa taifa na kituo cha kuhifadhi data. Katika kufanya hivyo, nchi yetu imefaidika sana.
Kwa kuendeleza maendeleo endelevu ya mawasiliano ya nchini kwetu, ikiwemo kujenga uchumi wetu na vile vile kuunganisha majirani wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kukuhakikishia kwamba tutaendelea kufanya kazi vizuri na ofisi yako ya mkuu wa mkoa pamoja na vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika kulinda miundombinu ya mawasiliano na kufanya maendeleo ya mawasiliano yawe makubwa katika mkoa wetu wa Mwanza. Shirika linaendelea kutoa huduma kwa wateja wetu na napenda kuhakikishia wateja wetu kwamba tutaendelea kuboresha huduma tunazozitoa kwenu ili kutimiza dhima ya maendeleo endelevu hapa nchini kwetu.
Mimi kama mwenyekiti wa shirika natoa ahadi kwa niaba yenu kwamba hili shirika nyeti na shirika mama la mawasiliano Tanzania tumelibeba kwa weledi na tutafanya kazi zetu kwa uzalendo wa hali ya juu, kwa sababu ukiangalia mashirika ya mawasiliano, Mtanzania halisi ni TTCL. Na kutokana na hiyo tunajua jukumu letu la kubeba majukumu yetu kwa weledi mkubwa na kwa uzalendo mkubwa. Hiyo ndio ahadi ambayo tunapenda tuitoe kwa Watanzania. Na ahadi ya pili, kuna wilaya ambazo hazijafikiwa na mkongo. Tumejipanga vizuri. Ninavyozungumza hapa, tuna project managers zaidi ya 8 wako field. Tunapanua mkongo wa taifa na tunauongezea uwezo ili uweze ukakuza uchumi wetu, kwa sababu hakuna mapinduzi ya kidijiti Tanzania bila TTCL. Sisi ndio tunabeba hayo. Mashirika mengine yote ya mawasiliano yanapitia kwetu. Sasa kwa muktadha huo, lazima tuupanue mkongo tuweze kufikisha mawasiliano sehemu zote za nchi yetu. Na pamoja na mkongo, tuongeze nguvu kituo chetu cha kuweka data center kiweze kikahudumia Watanzania wote. Miundombinu ya TTCL iliyoko katika mikoa mbalimbali tunaibadilisha yote, itakuwa ni data center. Hata mwenye biashara ndogo aweze akaweka information zake kwa usalama katika telephone houses ambazo mnaziona katika mikoa. Na unapokuwa na nchi ambayo data ya wananchi wake inalindwa na shirika la umma, una hakika ya kwamba taarifa za wananchi wako, za biashara zako hazitatumika vibaya na watu ambao hawana uzalendo. Kwa hivyo ahadi yetu kwetu kwa Watanzania ni kwamba tunaenda kuwapa kitu bora, kitu kinachopatikana kwa urahisi na kwa bei ambayo ni bora kabisa.
Kwa upande wake, mgeni rasmi katika hafla hiyo ya iftari, mkuu wa wilaya ya Ilemela Hassan Masala amesema ni vyema kujenga jamii iliyo bora kwa kuendelea kushirikiana katika kufanya kazi kwa pamoja. Katika hatua nyingine, amezidi kusisitiza kuwa shirika hilo liendelee kuongeza wigo ili kila mmoja apate mawasiliano.
Ndugu zangu, katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhan ni fursa kwetu kuzidi kuimarisha mahusiano yetu na pia tuendelee kusaidiana katika mambo yote yaliyo mema. Na waomba tuendelee kufanya kazi kwa pamoja ili tuweze kujenga jamii ambayo itakuwa na upendo, amani pamoja na mshikamano. Ndugu wageni waalikwa, kama serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunapenda kuwahakikishia kuwa tutaendelea kuimarisha hali ya mawasiliano nchini, na hili limethibitishwa na mikakati ambayo imezungumzwa na mama yetu ambaye ni Mheshimiwa Mwenyekiti Mama Sanare, kwa namna ambavyo wamejipanga. Na mama, naomba nitumie nafasi hii, sisi hatuna mashaka tulivyoona umepata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa TTCL na mabadiliko ambayo TTCL mnaendelea kuyafanya, Kwa kweli tunapata imani hata ya yale uliokuwa unayazungumza hapa wakati unatusalimia, tunaona yanatekelezwa kwa vitendo. Na mimi nakufahamu wewe vizuri, ni mwalimu wangu wa muda mrefu wa emotional intelligence. Tungeshangaa kama mtu mwenye taaluma na uwezo mkubwa wa namna hiyo apewe shirika ambalo atashindwa kulitengeneza katika misingi ya namna ambavyo leo hii TTCL inaonekana. Kwa hiyo unachokihubiri na unachokifundisha tunaona kina reflect mafanikio makubwa ya TTCL ukiongozana na kaka yetu Bwana Peter, kwa namna ambavyo mmedhamiria kuleta mabadiliko ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu, lakini pia kulisaidia taifa letu kuwa na huduma bora zinazotokana na shirika la kizalendo la Watanzania wenyewe. Naomba pia niungane na wewe mkurugenzi kutoa rai kwa taasisi, lakini pia kwa wabunifu mbalimbali waendelee kubuni mifumo ya kidigitali ambayo itasaidia katika kuongeza kasi katika kutoa huduma kwa wananchi katika ngazi ya mkoa au mikoa pamoja na wilaya zote. Imefika wakati sasa tuachane na utaratibu wa kizamani, tuwekeze nguvu zetu katika kuwezesha wananchi kupata huduma kwa urahisi popote walipo kwa kutumia simu, lakini pia kwa kutumia vyombo mbalimbali ambavyo vinasapoti upatikanaji wa habari na mawasiliano. Na hapa naomba pia kusisitiza malipo ya huduma yaendelee au yafanyike kwa njia zile zile za kidigitali na kwa utaratibu wa kulipa fedha taslimu. Tunafikiri umefika wakati tuweze kuachana nao. Ndugu wageni waalikwa, naomba nitoe rai kwa shirika pia kuendelea kusimamia huduma za mawasiliano na kuhakikisha wateja wanapata huduma za mawasiliano kwa wakati na huduma ambazo zitakuwa na ubora. Pia niwasihi kuwa na matukio kama haya ili tuendelee kuwa karibu na wateja wenu, kujenga mahusiano mema, lakini pia kupata fursa ya kuongea na wateja wapya ambao tunategemea wataendelea kutumia huduma za shirika letu la TTCL. Aidha, naomba nitoe rai kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuendelea kushirikiana na TTCL katika kuhakikisha miundombinu ya mawasiliano inaendelea kuwa salama ili iendelee kutoa huduma mzuri kwa wananchi wetu na kulinda usalama wa taifa letu. Na sisi kama mkoa, kutokana na ukubwa wa mkoa, kwa idadi kubwa ya wananchi walioko ndani ya mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukuhakikishie tunaendelea na tutaendelea kujipanga kushirikiana na wafanyakazi wako walioko ndani ya mkoa wa Mwanza ili kuhakikisha tunalinda usalama wa uboreshaji wa mawasiliano ambao kama shirika mnaendelea kuyafanya.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.